Yes, hali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Boni. Yes, kwa mara nyingine tena tunapoenda kupitia yaliyojiri kunako medani za michezo, na hapa tunaenda kuangazia klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi Young Africans ambayo ina uwakilishi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ikiwa ni hatua za awali mara baada ya kumalizana na mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal kunako dimba la Benjamin Mkapa, na wakikabiliwa na mchezo wa marejeano kunako ardhi ya Khartoum ndani ya Omdurman dhidi ya Al Hilal. Yes, utakuwa ni mchezo wa ugenini, na ikumbuke tu kwamba mchezo utangulizi ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Yes, mchezo wa marejeano unawalazimu Young Africans kwenda kupata matokeo ya ushindi pekee ama sare ya goli zaidi ya 2. Naam, basi leo hii Haji Sunday Manara kupitia mtandao wa kijamii ametoa barua ya wazi, ametoa ujumbe wa wazi kwenda kwa nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi, naye si mwingine ni Bernard Morrison, raia kutoka Ghana, moja kati ya mawinga na wachezaji machachari na hatari zaidi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, akiitumikia Young Africans kwenda Simba Sports Club na sasa amerejea ndani ya timu wananchi Young Africans. Yes, ujumbe huu kwenda kwa Morrison unasomeka kama ifuatavyo. Mwanzo wa kunukuu. Kwangu mimi, macho yangu yanagoma kuamini kwamba kuna mbadala wako katika dribbling ya mpira hapa Afrika Mashariki. Haipo sampuli unayofanana nayo uwanjani kwenye eneo la kukokota mpira na kulisaka box. Tena sio kwa kutegemea mbio pekee, bali kuwafata mabeki na kuwapiga vyenga vile utakavyo wewe mwenyewe. Wewe ni sumu, wewe ni balaa na nusu. Kiufupi, wewe ni konyo katika eneo hilo. Niliangalia gemu ya Jumamosi nikawa naduazwa na jinsi ulivyokuwa ukiwafanya mabeki wa Kisudani. Ulikuwa unawachukua na kuwajambisha kama umewazaa wewe. Bahati tu kwa mabeki wale kumaliza game bila kadi nyekundu. Sasa mwamba, tusikilize sisi wananchi, tunaitegemea hiyo miguu yako Khartoum, tunaitegemea hiyo akili yako ya kichawi kule mto Nile. Tunataka utupe japo 70% tu ya uwezo wako. Navyokujua Ben, ukiwa katika levo yako haipo mechi ikaisha salama kwa wapinzani. Nikikuita magician nahisi na kuvunjia adabu. Upo above that bro. Walahi ukifika asilimia hiyo 70 ya ulichonacho, wakitutoa nipo Masaki, njoo unipige makofi. Wewe na wenzio mkijitoa kisawasawa, sioni kwa nini msiistue Afrika. Mwisho amemtagi Bernard Morrison BM3. Yes, mwisho wa kunukuu namna hiyo, ukiwa ni ujumbe aliotoa Haji Sunday Manara kuelekea kwa nyota huyo anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, huku akimsihi kuweza kuwapa wananchi angalau 70% ya uwezo wake, kwa maana anaamini ndani ya uwezo alionao Bernard Morrison. Yes, na hayo ndiyo ambayo aliyozungumza Haji Sunday Manara akiongea na Bernard Morrison kuelekea mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakisaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi, Young Africans wakiwa na matokeo ya sare ya goli 1-1 dhidi ya Al Hilal wakihitaji ushindi kwenye mchezo wa marejeano. Yes, hayo ndiyo aliyozungumza Haji Sunday Manara, na naomba kupitia kurasa zetu za comments utueleze hapo ni kwa namna gani unaunga mkono ama unatoa maoni gani kuhusiana na hiyo taarifa aliyotoa Haji Sunday Manara kuelekea kwa Bernard Morrison. Ikumbuke tu kwamba Young Africans wachezaji wote wana deni la kuhakikisha kwamba wananchi wanafika hatua ya makundi. Naomba tueleze hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hiyo aliyoitoa Haji Sunday Manara. Yes, yalikuwa ni hayo, tulikuwa nami Super Diego Nixon Bon. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia kwenye kurasa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuendelea kupata yanayohusu michezo. Hapa ndio nyumbani kwake. Shukran sana.